JaribioLaIbada ndio kichwa cha somo. Unaweza ukaandika jaribio la nini? La ibada. Mara nyingi mwanadamu katika zama zote amekuwa akitafuta kwamba ni mahali gani aabudu na ni kitu gani kiabudiwe. Hilo limekuwa ni jaribio kubwa katika jamii hii ya wanadamu. Na nataka tu nikuambie kwa maneno machache ya kwamba pamoja na yote ambayo yameendelea katika karne kadha wa kadha ambazo zimepita, na katika leo hii watu wako katika mchakato wa kutafuta wapi ambapo amani ya moyo inaweza ikatulia. Na amani ya moyo inaweza ikatulia tu kwa ukiwa na uhakika wa kile unachokiabudu. Hello? Amani ya moyo inaweza ikapatikanika tu ikiwa una uhakika ya kwamba unayemwabudu anakusikia na anatenda. Na amani ya moyo itakuwa inapatikana pale tu utakapojua ya kwamba kwa kweli unachokiabudu ndicho sahihi. Kwa hivyo tumekuwa na mjadala mwingi katika ulimwengu wa leo, na makanisa mengi yameanzishwa na watu wengi wanafanya, wakati mwingine wanafanya kama biashara, lakini leo nataka nikuelekeze tu kwa maneno machache kuhusiana na ibada. Na ibada hii ambayo nataka nikuelekeze kwayo ni kwa habari ya kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na chemchemi za maji. Huyo ndiye ambaye nataka nikupendekezee. Iko miungu mingi ambayo inaabudiwa leo. Wako miungu kadhaa, wengine wakiabudu katika mawe, sawa, wanaamini juu ya hivyo. Wengine wakiabudu katika miti, sawa, wanaamini juu ya hivyo. Wengine wakiabudu juu ya chungu fulani. Na mwingine juzi juzi nimekuwa naangalia film, amemweka mtoto wake amekuwa hana umbo la kibinadamu wala hana umbo la mnyama, amekuwa kiumbe kingine, na ni ibada kwake anapeleka hapo. Nataka nikuhamishe kidogo katika ubongo wako uende katika kumtolea ibada Mungu aliyekuumba wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na katika ibada hii ambayo tunakwenda kuitazama kwa dakika chache, Mungu huyu tunayemwabudu namba moja ni muumbaji. Sema amina.
Amina.
Aliniumba mimi na wewe kupitia mavumbi ya ardhi. Aha, aliponiumba mimi na wewe kupitia mavumbi ya ardhi, katika sura ile ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo na mstari wa 26, 27, 28, Bwana Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, na kwa mfano wa Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke. Alifanya nini?
Aliwaumba
Aliwaumba, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
nchi.
Hivi tuko pamoja?
Naam.
Nimekuambia kitabu gani?
Mwanzo 1 1.
Ngapi? Ngapi? 26 mpaka 20 ngapi? Kamata hapo. Mtu mwingine anataka mpaka mchungaji asome. Nataka kuna wewe ufanye zoezi la kusoma. Nikutajia hivyo unasoma. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini ujumbe niliokuambia hapo ndio ulioandikwa mahali hapo.
Amina.
Huyo mwanadamu alipoumbwa katika sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, sura ya pili na mstari wa 7, Bwana Mungu akasema, Bwana Mungu akamuumba huyo mtu, mtu sio watu, akamuumba huyo mtu kwa mavumbi ya ardhi. Aha, akampulizia puani mwake pumzi ya uhai. Mtu sio watu, mtu akawa nafsi hai.
Hai.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ukienda mstari wa 9 anasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden, ailime na kufanya nini? Na kuitunza. By the way, ni mstari wa 15. Sawa sawa, wale mnaofuatana nami. Unajua kuna mwingine hafuatani nami alafu ataona nampotosha. Nataka ufuatishe hapo. Fungua hiyo Biblia. Kuna wakati mwingine ulimi unaweza ukatamka o badala ya a. Sawa sawa? So mstari wa 9 anasema kila mti aliyouchipusha Mungu katika bustani ya Edeni ulikuwa unatamanika na kufaa kwa kuliwa. Ni mstari wa 9 huo.
Ndio.
Si ni kweli eh?
Naam.
Ila mstari wa 15 anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu Akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kufanya nini?
Na kuitunza.
Na kuitunza. Ukirudi mstari wa pili na wa tatu, Mwanzo 2, Bwana Mungu akaumba ulimwengu huu, dunia nzima na wewe na mimi, kwa muda wa siku 6. Siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo Bwana Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa. Amen.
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 Bwana Mungu anakuja anamwambia huyu mwanadamu katika sura ya 20 mstari wa 8 hadi wa 11 katika kitabu cha Kutoka kwamba ewe mwanadamu, ikiwa Mwenyezi Mungu aliabudu, alipumzika, akaabudu siku ya saba ya juma ambayo ni Mwanzo 2 mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini Mwanzo 2, amini Mwanzo Kutoka 20 mstari wa 8 hadi wa 11, mwanadamu anakumbushwa baada ya kusahau. Elewa ya kwamba baada ya dhambi mwanadamu alipoteza ule uwezo wake na fikra njema ambazo alizokuwa nazo kwa Mwenyezi Mungu kwa habari ya ibada. Hello.
Yes.
Anakuja Kutoka anamkumbusha kwamba remember, kumbuka kwamba utafanya kazi. Agizo la kufanya kazi ni la kwetu wote. Fanya kazi kwa muda wa siku ngapi? 6. Lakini siku ya saba ni nini? Sabato ya nani? Sio yako wewe uliyekaa hapo au unanisikiliza. Ni sabato ya Bwana Mungu wako. Aha, huyu Bwana Mungu wako huyu aliyeziumba mbingu akamkumbusha huyu mwanadamu aabudu na kuiadhimisha hiyo siku ya Sabato. Kwa nini? Anapoiadhimisha na kuabudu humo, moja, imebarikiwa. Sema amina.
Amina.
Sema amina kwa Bwana. Moja, imebarikiwa.
Amina.
Mbili, imetakaswa. Wote wanaoabudu hapo, wote wanaomwabudu Mungu siku ya saba wametakaswa. Kuna mtu mmoja sijazungumza naye pale nyuma. Nasema hivi, wote wanaoabudu siku ya saba ya juma wakimwabudu Bwana, anasema wametakaswa.
Amina.
Sikiliza, hujanielewa vizuri. Wamebarikiwa. Maana siku hiyo imebarikiwa, siku hiyo imetakaswa, na wote wanaoingia humo wamebarikiwa, wote wanaoingia humo wametakaswa. Jamani, Bwana asifiwe. Nina habari njema kwako. Sema tuambie, leo ni siku ya utakaso kwako. Amen. Oho, mwingine anasema mchungaji, mimi nilikuwa nasubiri habari njema nyingine, kumbe yes, is today is a day of your cleanness. Bwana asifiwe. Tuna clean what? Nafsi. Nafsi na roho. Nafsi na nini? Sasa hayo maneno mawili ni vitu vikubwa vikubwa ambavyo tukivifundisha hapa dokta ni muda mrefu hapa. Nafsi alafu roho. Sasa kwa ujumla tu inasafishwa nini? Akili. Sasa hapo nako nimekuchanganya zaidi. Hiyo akili ambayo inachukua maamuzi, kuna ubongo wa mbele, sijui wa katikati na wangapi, wanajua hawa waheshimiwa hapa, lakini kuna ubongo ambao unaitwa sehemu ya senta ya maamuzi, hapo ndio ambao unashughulika na kupokea na kutoa na kuamua. Vitu vyote vinashughulikiwa hapo, hiyo sehemu hiyo, na ni kipi cha kuabudiwa na kipi cha kuabudu. Hiyo sehemu hiyo inang'ang'aniwa na kila mmoja, na Bwana leo anataka hiyo sehemu isafishwe katika jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo sehemu ikisafishwa itapeleka ibada ya kweli kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu anadai katika Ufunuo 14 na mstari ule wa 6 na wa 7. Unaweza ukasoma hapo. 14 mstari 6 na 7 anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya siku mbili. Aha, injili ya milele. Anawahubiri hao wanaokaa ndani ya nchi. Hivi tuko pamoja? Anawahubiri hao wanaokaa ndani ya nchi. Juu ya nchi. Nataka tuende pamoja hapo. Anasema anawahubiri hao wakaao juu ya nchi, kabila, taifa, Taifa, kabila, lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kidogo. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imekuja. Msujudieni. Nani anayepaswa kusujudiwa? Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na chemichemi za nini? Za maji. Hapo kwenye ibada hapo, hapo kwenye ibada hapo. Katika kusoma kitabu kile cha Matendo 17 anasema ya kwamba Paulo akawakuta watu wa Athene wanaye Mungu wanayemwabudu, kanisa lililoandika ya kwamba Mungu asiyejulikanika. Na hivi akaenda akawaambia kwamba yuko Mungu ambaye anajulikanika. Jamani, Bwana asifiwe. Akaenda katika uwanja ambao ulikuwa unaitwa Areopagus, ambao walikuwa na wanakusanyika hapo mastoiki, maphilosophers na kadhalika, wako pale wanajibu hoja mbalimbali. Na Paulo akasimama akawaambia, nataka niwatambulishe Mungu anayetambulika, Mungu anayejulikanika. Jamani, Bwana asifiwe. So challenge ya ibada hii kwamba kipi kiabudiwe, wapi ambapo watu waweke mioyo yao. Nataka nikuelekeze namba moja, tupeleke ibada kwa yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Huyu aliyetuumba akaniumba wewe na mimi ndiye wa kuabudiwa. Mgeukie mwenzako, mwambie aliyekupatia pumzi ya uhai ndiye wa kuabudiwa. Mgeukie tena, mweleze, mwambie huyu ndiye wa kuabudiwa. Sio vitu, sio vitu, sio watu, ila Mungu aliyetupa pumzi ya uhai. Hebu niambie amekujibuje sasa baada ya kuzungumza naye? Hivi unajua kuna watu watukuta hapo kwenye ibada hapa kwenye ibada hapa. Yaani namwambia aseme mwenzake na mwenzake amenyamaza na angalia hivi. Listen, hebu zungumza na jirani yako. Mwambie aliyetupatia pumzi ya uhai anadai ibada yetu ya kweli iende kwake. Hey. Sasa mchungaji unaturudisha darasani, maana yake iwe nini? Ukikoma kujifunza umekuwa Mungu. Lakini unatakiwa kuendelea kujifunza siku hadi mpaka uingie paradiso ya mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe. So anasemaje huyu mtu? Kwamba ibada yetu ya kweli, pamoja na kwamba watu wanatafuta ibada mbalimbali, wanaabudu kwenye miti. Wiki hii tumekuwa tukijifunza habari ya somo la 4 la lesoni, no, not lesoni, mwongozo wa kujifunza Biblia, ambao tukajifunza habari ya Kutoka, mapigo mangapi yale? Kuna wengine walikuwa wamelala usingizi. Hey. Sikiliza, pigo la kwanza mpaka pigo la kwanza, la pili, la tatu. Hilo kwa kweli Mungu aliruhusu wapigwe hawa watu. Na haya kwa kweli tulipigwa wote. Yale mapigo tulipigwa, maana hata Waisraeli nao walipigwa hayo hayo. Ila la tatu, la nne mpaka la 10 lilihusu Farao na watu wake. Kumbe kujifunza lesoni. Sasa yale mapigo, pigo ambalo lilikuwa linahusiana na inzi, kulikuwa na mungu wa inzi. Pigo ambalo lilikuhusiana na chawa, kulikuwa na mungu wa chawa. Hello? Pigo ambalo lilikuhusiana na vyura, kulikuwa na mungu anayehusika na vyura. Na alikuwa anataka Mungu kumfundisha mtu anayeitwa Farao na watu wote wa Masri ama Misri kwamba yuko Mungu wa kuabudiwa zaidi ya Mungu chawa, zaidi ya Mungu inzi, zaidi ya Mungu chura. Yuko Mungu wa kuabudiwa zaidi ya hao. Maana vyura walipokuwa wametokeza na wao wakaleta vyura. Why? Kwa sababu Mungu chura kwao ni Mungu, lakini vyura wakaenda mpaka wanapanda vitandani. Unajua, ngoja nikwambie hapa ulipo, tuko wote hivi, but ukimuona Mungu uso kwa uso utakimbia. Sasa Misri. Hey, jamani, Mungu wa kuheshimiwa. Alafu anakuja yuko kwenye hapa, hujakaa vizuri, yuko kwenye nguo, sasa yuko kila mahali, kila mahali chawa. Mungu chawa amekufuata. Mpaka wakasema, tuondoleni huyu Mungu chawa. Wakagundua huyu siye Mungu wa kuabudiwa. Hivi nazungumza na mtu mmoja hapa. So wakagundua kwamba huyu sio Mungu ambaye ni wa kuabudiwa. Akaja Mungu chura, vyura kila mahali, wakatoka baharini, wakatoka. Jana nimeona kafilamu fulani nikaonyesha kule China. Msile kila kitu cha makopo. Oh, kule China watu wamefuga vyura. Wamefuga vyura, wamefugwa, alafu inaonekana kwamba ana sijui protein gani hapo muhimu sana kwa mwanadamu. Amevyura vyura vingi na anatengenezwa vizuri. Kwa Wamisri chura alikuwa ni Mungu. Kwa Mungu akaleta vyura, vyura vikaruhusiwa vikawa vingi mpaka wakagundua Mungu mpaka anayeingia kwenye kabati, Mungu anayeingia kwenye nguo, Mungu anayeingia kila mahali. Huyu kwa kweli, huyu Mungu, maana kila wakikanyaga chura, Mungu anayekanyagwa, Mungu hawezi kukanyagwa kanyagwa ovyo ovyo, sema amina. Huyu Mungu wa namna hii hapana. Mpaka wakasema, Musa, tuombe kwa Mungu huyu kwamba hili jaribu liondoke. Na Mungu akasema basi vyura vife. Hivi Mungu gani anayekufa? Mungu wangu na wakwako hafi. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa ibada hizi ambazo zilikuwa zinajaribu kuletwa, ibada limekuwa ni changamoto ya kuona kwamba kipi kiabudiwe. Leo kwa maneno machache nataka nikuambie kwamba peleka ibada yako kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Huyo ndiye wa kuabudiwa. Pastor anaishi wapi? Mungu ni omnipotent. Omnipotent. Kwanza yuko juu ya yote. Jamani, Bwana asifiwe. Alafu yuko ndani ya yote. Jamani, Bwana asifiwe. Alafu yuko kila mahali. Amen. Hata hapa tulipo, nataka nikuambie Mungu yuko mahali hapa, yuko pamoja nasi. Yuko mahali hapa. Kwa hiyo kimsingi tunaambiwa Mungu anaishi kila mahali, lakini yuko mbinguni. Huwezi kumuona kwa macho haya ya kibinadamu ukaishi. Tuko katika mchakato wa kutengenezwa ili tukaishi na Baba mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe. Tunapokuja katika ibada hizi, tunapokaa pamoja, tunapoacha dhambi, tunapokemewa katika hili, tukakemewa katika hili, tukaliacha na lile, tukaliacha na lile, tunatengenezwa tufae kuishi na Mungu asiyekuwa na dhambi, ili tukae na Mungu ambaye hajui kujuta. Wewe unaweza ukajuta, laiti. Mungu hajuti. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hapo mahali ambapo Mungu ataishi na watoto wake, tuko katika mchakato. Tunapomwabudu Mungu hapa, tuko kwenye mchakato wa kuandaliwa kwa mahali hapo. Na mimi nataka nikuambie siku ya leo, uko mahali sahihi pa ibada. Jamani, Bwana asifiwe. Unaweza ukasema, sasa mbona Mungu anaabudiwa kwenye majani? Everywhere Mungu yupo. Yuko wapi sasa? Muulize Musa, alitokewa kwenye kichaka cha nani? Kichaka kinachowaka moto. Akaambiwa, Musa, vua viatu vyako, maana mahali unapokaa ni nchi nini? Takatifu. Musa akasogea ili atazame. Aliposogea ili atazame, akamwambia vua. Alipovua, Biblia inasema kwamba akashuka kifudifudi, akashuka kusujudu. Ndio maana Ufunuo unasema asujudiwe nani? Mungu aliyeziumba nini? Mbingu na nchi. Huyo ndiye wa kusujudu. Akasujudu. Aliposujudu akasema, akavua matendo yake. Hii ibada tunayoifanya ya kuja kutakaswa kila Sabato, tunatakaswa kila Sabato, tunang'olewa mauchafu tulio nayo kila Sabato, kila Sabato. Sabato ya mwisho tunaabudu na Baba mbinguni. Amen. Amen. Oh, haya bwana, hamna shida. Kuna shida kama kuamini, kusema amina kumekuwa changamoto, sawa. Naomba nikuletee vijana watatu. Vijana watatu kwa muda mfupi. Nilidhamiria nifunge saa 7 kamili. Kwa Kwa hiyo hizi dakika zilizo mbele zinanitosha. Vijana watatu hawa Shadraka, Meshaki na Abednego kumwacha Daniel. Shadraka, Meshaki na Abednego ni vijana ambao walichukuliwa Babylon. Amini, walichukuliwa Ebrania, sorry. Walichukuliwa Ebrania kwenda Babylon. Hawa vijana watatu walipochukuliwa walikuwa vijana wadogo, lakini walikuwa vijana ambao ni mahiri, walikuwa na akili njema na walikuwa na uwezo wa kupambanua mambo. Kwa nini? Nikajiuliza siri yao ilikuwa ni nini? Walikuwa wamefundishwa kumwabudu Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Hawa vijana wakachukuliwa uhamishoni, wakapelekwa Babeli. Walipopelekwa Babeli, mfalme Nebukadneza akawapenda. Alipowapenda akawaweka juu ya mamlaka, akaweka juu katika mawilaya mbalimbali za pale Babeli, na wakawa waaminifu. Mwambie mwenzako uaminifu. Siri ya kwanza ya ibada ya kweli, uaminifu. Mbona umwambii? Uaminifu. Nikisema uaminifu, sijui akili yako inakupeleka wapi. Uaminifu kwa kila nyanja, kila nyanja ya maisha. Kama ulipaswa kuja kanisani saa 2, hapo naenda kugusa mioyo ya watu fulani fulani hapo. Ulipaswa kuja kanisani saa 2, uje saa ngapi? Saa 2. Kama ulipaswa kuja kikao saa hapa kwenu hapa saa 1 kamili. Nashukuru sana mzee wa kanisa. Saa ngapi? 1 kamili. Alafu wewe ukaja saa ngapi? Kila ambacho unakifanya kisicho kikamilifu unadaiwa. Hello? Kwa hiyo ibada ya kweli, hawa vijana wakajaribiwa katika mtazamo wa ibada. Walikuwa na Mungu wanayemwabudu, na Mungu huyo ni Mungu wa kweli wa mbinguni. Wakajaribiwa na hivi wakatengenezwa utaratibu, njama ikatengenezwa, hata wengine wao watatengenezwa njama ikatengenezwa kwamba hawa vijana mfalme anawapenda na vile na vile, tunafanyaje sasa ili kwamba tuwapate? Wakiwapima kwenye kazi, wachapa kazi. Wakiwapima kule ofisini, waaminifu. Kuja kwa wakati, waaminifu, wanakuja kwa wakati. Wanachapa kazi zao kwa uaminifu kweli kweli. Na mimi nakuagiza katika jina la Yesu, kafanye kazi kwa uaminifu. Kama ni kuimba, imba kwa uaminifu. Kazi zako kwa idara, fanya kwa uaminifu. Kazi zako huko shambani, fanya kwa uaminifu. Kama ni shughuli, kazi zozote zile, fanya kwa uaminifu. Vijana hawa wakapelekwa katika swala la kumwabudu Mungu. Wakagundua kwamba ili hawa vijana uwakoseshe, watenganishe na Mungu wao. Na ngoja nikwambie siri ya kina Shadraka, Meshaki na Abednego, walikuwa wamejiungamanisha na Mungu. Ukijiunganisha na Mungu wa kweli, utashinda katika kila eneo. Jamani, Bwana asifiwe. Utashinda katika kila eneo. Kwa hivyo wakajaribiwa, wakaambia sasa hawa watu tunafanyaje? Tutengeneze ndama wa shaba, tutengeneze sanamu, maana sasa inaonekana katika ule unabii, wewe mfalme ndio kile kichwa cha dhahabu. Sasa tunafanyaje? Akasema sasa mfalme anaomba tukuletee wazo. Wazo gani? Tutengeneze lisanamu likubwa, alafu lote liwe la shaba. Aha, baada ya hapo tulisimamishe katika uwanja wa Dura. Aha, wazo jema. Alafu baada ya hapo agiza watu wote, maliwali, madiwani na kadhalika, wakuu wote wa serikali waje waizindue kwa ngoma na vishangwe na vigelegele, waje waizindue pale. Ehe, hiyo haina shida. Mfalme akasema sawa sawa, akasaini. Na siku hiyo watu wote waanguke kifudifudi inapozinduliwa. Mfalme akatazama akasema hiyo haina shida. Kumbe anayetafutwa sio mfalme, ni Shadraka, Meshaki na nani? Hao ndio wanaotafutwa. Kwa hiyo ukiona hila zote shetani anazozifanya, hatafuti walevi. Walevi alishawapata. Kwa hiyo hahangaiki na walevi. Hatafuti wachangudoa, alishawapata. Hahangaiki na wachawi, maana alishawapata. Anahangaika na wewe unayemtafuta Mungu. Hello? Hello? Na mimi ndio maana nataka nikuelekeze kwa Mungu anayeweza kushindia katika kila jaribu. Hawa vijana wakajaribiwa katika sura hiyo ya 3, wakapelekwa. Sura ya 3 hiyo ya kitabu cha Danieli, utasoma mstari wa kwanza na kuendelea kwa muda wako. Anasema wakafikishwa mahali inapaswa izinduliwe sanamu.
Ile sanamu, matwari yakapigwa, filimbi zikapigwa, zeze zikapigwa, watu wote wakainama. Kuizindua nini? Kumbuka Biblia inasema Ufunuo 14 mstari wa 7, wamsujudie yeye. Malizia. Wamsujudie nani? Yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za nani? Hasa nikuulize, kitendo cha kusujudu kwa ile sanamu, ile sanamu iliumba? Ile sanamu ilifanya mbingu na nchi? Ile sanamu ilitupatia pumzi ya uhai? Vijana wakafikiri, wakasema kitendo cha kuitwa kwenye uwanja wa Dura sio tatizo, tutaenda. Wakaenda, wakawa watii, wakafika pale. Walipofika pale, filimbi zikapigwa, hakuna shida. Matwari yakapigwa, hakuna shida. Saa ya kuabudu, wakasimama wakasema Mungu wetu yuko juu. Hey, ningekuwa na watu vichaa wa Yesu hapo wangepiga kelele waseme amina. Wakasimama wakasema Mungu wetu yuko juu. Huyu Mungu wetu sio sanamu, hatuwezi kusujudia sanamu. Hivi ni vitu vinavyoharibika kwa muda. Mungu wetu haribiki, Mungu wetu hapiti, hatuwezi kusujudia sanamu hii. Bwana asifiwe. Wakasimama firm, wakasimama kutetea yao. Amen. Kwa nikwambie, jambo linakuja katika maisha yako, litakuja katika masuala ya kazi, litakuja katika masuala ya familia. Maana unashangaa siku ya ibada kitimbwitimbwi timbwitimbwi limetokea hapo nyumbani. Unaenda kwenye ibada ama uendi? Au hayatokeaki? Unaweza ukashangaa timbwili limetokea hapo, ukiangalia hata mlango huoni wa kutokea. Baba na mama, timbwili likatokea. Hata kama hivyo vitokee vyote, usimwache Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa vijana wakasema, sheria ilikuwa ni kwamba atakayekataa apelekwe kwenye tanuru la moto lililochochewa mara 7 achomwe. Vijana wakasimama. Mfalme alikuwa anawapenda. Wewe nakwambia, ukitenda mema, ukiwa mwaminifu, hata wapagani watakupenda. Jamani, Bwana asifiwe. Wakampenda. Mfalme akawaangalia akasema, jamani, hivi ilikuwaje? Mwambie mfalme, uishi milele. Heshima yake wakampa, uishi milele mfalme. Hatuna haja ya kujibu katika hili. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna haja ya kujibu katika hili, maana Mungu wetu tunayemwabudu, wanaanza kumuelezea kwamba huyu Mungu wako sio Mungu wa kweli. Huyu Mungu wako sio Mungu wa kuabudiwa. Huyu Mungu tunayemwabudu sisi na tunayemwamini, moja, ana uwezo wa kutuokoa na tanuru iwakayo moto. Uelewe hiyo. Lakini namba mbili, ana uwezo wa kutuokoa na mkono wako, lakini na tanuru iwakayo moto. Lakini hata kama, basi hiyo sentence naipenda sana. Hiyo sentence naipenda sana. Hata kama asipotuokoa, ujue leo ya kwamba hatutasujudia sanamu uliyosimamisha wala miungu yako. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni kitu gani ambacho kitakutenga na Mungu wa kweli. Ni kitu gani kitakachokuhamisha kwenye Mungu wa kweli? Sijui, lakini nataka nikuelekeze tu ya kwamba peleka ibada yako mahali sahihi, wakati sahihi, kwa Mungu aliye wa kweli. Wakasimama imara. Walikuwa hawajui kwamba kuna Mungu wa Shadraka, Meshaki na wote. Siku hiyo wakamjua. Jamani, Bwana asifiwe. Kulikuwa na miungu mbalimbali ya Wamisri huko Madago na kadhalika, lakini ya Wababiloni, lakini siku ile wakajua yuko Mungu. Mfalme naye akakasirika, akasema mnajibu vibaya hivyo. Unajua ukijibu hilo neno la kiujasiri la namna hiyo, kama Mungu hayuko ndani yako huwezi kulisema hivi hivi. Lakini ukiwa na uzoefu na Mungu wa kweli, utasimama hata kama ardhi itoboke, utasimama hata kama uhai wako uchomolewe, utakuwa tayari, lakini Bwana atetewe. By the way, Mungu anajitetea mwenyewe ndani yako. Jamani, Bwana asifiwe.
Ninamuona Shadraka, Meshaki na Abednego wameshikwa wakafungwa kwa ufupi tu, wakafungwa kamba miguuni, alafu wakaandaliwa watu wenye miraba minne. Miraba minne ni watu wenye mazoezi, wanapiga push up na kadhalika na chuma, wana misuli mizito. Kwa hiyo wakawachukua. Biblia inasema walipowachukua kuwarusha. Mwambie mwenzako habari za leo. Mwambie elewa Mungu yuko hapa. Unajua nikikwambia haya maneno nataka tuhubiri pamoja. Mwambie Mungu yuko hapa. Ninamuona Shadraka, Meshaki na Abednego wameshikwa wanarushwa. Kamanda mkuu Yesu Kristo yuko pale ndani ya moto. Anawaambia mimi ni moto. Kwa hiyo njooni ogelee kwenye swimming pool ya moto. Swim ni kwenda ndani, pool ni kutoka ndani. Sawa sawa. Kwenye hili ziwa liwakalo moto, tuogeleeni hapa ili ulimwengu utambue ya kwamba yuko Mungu anaye control, yuko Mungu anayetawala, yuko Mungu anayeshikilia, yuko Mungu anayelinda, yuko Mungu anayeokoa, yuko Mungu wa kuabudiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Ninamuona sasa wakashikwa wakatupwa. Walipotupwa walikuwa watatu, wakawa ngapi? Biblia inasema wale waliowashika wakawarusha, ule mwali wa moto ukawalamba. Yep. Mlishawahi kuona ulimi wa kinyonga? Kinyonga anaweza akawa hapa akashika mdudu kutoka pale zaidi ya mita moja na kitu. Yep. Ulimi unanyoshwa, unakwenda unarudishwa. Kwa hiyo ule moto ukawalamba wale jamaa kama kinyonga anavyolamba mdudu, ukawalamba wote wakafa. Ehe, makamanda wamekufa. Lakini mfalme amekaa kwenye kiti kama waheshimiwa walivyokaa pale, wanawaona Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye ziwa la moto wanaogelea. Alafu mfalme anaangalia anasema, yule wanne wao tulitupa watatu, ndio mbona naona wako wanne. Alafu yule wanne anaonekana ni mwana wa miungu. Kwa nini? Misri kulikuwa na miungu mingi. Amini, Babylon kulikuwa na miungu mingi, hata wajui Mungu wa mbinguni. Lakini akasema bila shaka yule wanne wao anawaka sana, ni mwana wa miungu. Jamani, Bwana asifiwe. By the way, alikuwa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hivyo wakiwa mule ndani, ninaelewa sasa fungu linalosema katika kitabu kile cha Isaya 41, 42 mstari wa 3, wa 2 na wa 3. Mtu mmoja asome hapo haraka haraka. Unajua nahubiri na pamoja, nataka nikuelekeze katika ibada ya kweli. Ibada ya kweli. Twende pamoja. Hujafika. Nalifahamu, lakini nataka tusome pamoja. 42 2 3. Aha.
Hatalia wala hatapaza sauti yake.
No. Isaya ngapi unasoma hiyo?
42.
43. Soma 43. Aha, 43 2 3.
Upitapo katika maji mengi
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe.
nitakuwa pamoja nawe nawe,
Aha.
na katika mito haitakugharikisha.
Na katika mito haitakugharikisha.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto
Uendapo katika moto hautateketea, wala ule mwali wa moto, hapana wanasema mverevere. Sasa Kiswahili yake usiniulize.
hautakuunguza.
Wala huo mwali wa moto unaolamba hautakuunguza, kwa sababu mimi Mungu niko pamoja nanyi. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye wa kuabudiwa. Anaagiza ya kwamba kuna nyakati zinakuja, utapitia kwenye moto sawa, kuna nyakati zitakuja utapitia matatizo mazito sawa, lakini usimkane Mungu wako, maana Mungu anasema niko pamoja nawe siku zote nikusaidie. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana nikakumbuka fungu lingine, nakwambia haya ili yakusaidie. Fungu lingine katika kitabu kile cha Mathayo 28 mstari wa 19. 28:19. Azee. Enendeni mkaihubiri Injili kwa ulimwengu mzima. Aha, soma pale. Halo, halo.
Fungu la 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Halo. Aha. Mataifa yote kwa wanafunzi, Mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na tazama, na kuwafundisha kuyashika mawili.
na kuwafundisha kuyashika yote
Yote ni pamoja na ibada ya kweli.
niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote
Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku mbili, siku tatu. Ndio maana Shadraka, Meshaki na Abednego walipomuelewa Mungu wao hawakutishika.
zote.
Jamani, Bwana asifiwe. Maana unajua Mungu yuko pamoja nao siku ngapi?
Amen. Zote.
Zote. Na hivi wakawa tayari kwenda katika ziwa la moto, wakawa tayari kuingia kwenye ziwa la moto, na Mungu akawatetea, akawakaribisha, wakaogelea katika ziwa la moto. Yesu Kristo alitandikwa viboko ili utakapotandikwa viboko upite uwe salama. Amen. Yesu Kristo alitobolewa, ukitobolewa ushinde.
Amen.
Yesu Kristo alitemewa mate, ukitemewa mate usijibu neno. Yesu Kristo alimpiga kelebu, ukipigwa usijibu neno. Yesu Kristo alitoa kanzu yake iliraruliwa. Hakuwa na kanzu mbili. That's why ndio maana walipigia kura ile vazi. Hakuwa na kanzu mbili, alikuwa na moja tu. Kwa hiyo wakaipigia kanzu, nani achukue sasa? Ndio maana akasema ukiwa na kanzu mbili, aya, hivi naongea na watu hapa. Ukiwa na kanzu mbili, aya. Ukigusa watu katika mambo yao hawataki waguswe. Ukiwa na kanzu mbili, toa hiyo umpe mwenzako, na wewe ubaki na ngapi? Sasa una suti ngapi nyumbani? Una magauni mangapi nyumbani? Una viatu vingapi ulivyopanga kwenye mashelfu? Yesu anasema utoe ukampe mwenzako. Jamani, Bwana asifiwe. Ikiwa kama unataka kuwa na ibada ya kweli ndani ya moyo, tenda hayo na Bwana atakusaidia sana. Tenda hayo na umwabudu Mungu wa kweli wa siku ya saba. Unajua nilikuwa najiuliza, hivi Yesu wewe uliabudu siku ya saba? Akaniambia ndio. Wapi? Kitabu kile cha Luka 4 mstari wa 16, 17, 18. Hebu soma pale kwa haraka haraka. Ninalifahamu lakini nataka nikupeleke hapo haraka haraka. Twende.
Luka
Mstari wa 16, 17, 18.
4:16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, akaingia katika sinagogi
Hapo alipolelewa siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Sinagogi maana yake ni nyumba za ibada ndogo ndogo.
kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Kama ilivyokuwa desturi yake, ilivyokuwa kawaida yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha Nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia vipofu kupata kuona tena, na kuwatangazia waliofungwa uhuru wao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
Njema. Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Akafunga chuo akarudisha. Huyu nani anayefungulia watu macho yao? Wakaanza kumshita. Huyu nani ambaye amekuja kuwatangazia wafungwa wafunguliwe? Ina maana wafungwa wote wakafunguliwe. Ndio, vifungo vyote vya ibilisi ambavyo amekufunga vinakwenda kufunguliwa.
Amen.
Alikuja kuwafungulia kwenye vifungo hivyo. Waliofungwa macho hawaoni, macho ya kiroho na macho ya kawaida yafunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ibada ya siku ya Sabato. Hiyo ndio Yesu, hotuba ya Yesu hiyo. Hivi ni mbaya ni njema?
Ni njema.
Nauliza, ni mbaya ni njema?
Ni njema.
Hiyo ilikuwa ni ibada ya siku ya Sabato. Nikajiuliza, wanafunzi nao wa Yesu Kristo nao walifanya hiyo ibada. Na walifanya ibada hiyo katika kitabu kile cha Matendo 13. 13:1 na 2 nadhani kama sikosei. Hebu tuende pale pale rafiki kidogo, soma hapa haraka haraka.
Matendo 13:1.
Na ndio.
Na huko Antiokia katika kanisa lilikuwako palikuwa na manabii na walimu, nao Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Maneni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi zile kwa kazi ile niliyowaitia.
Roho Mtakatifu akasemaje? Nitengeeni Barnaba na Sauli. Ndio.
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao wakawaacha waende zao.
Ndio.
Basi watu hao wakiisha kuwapeleka
No. Okay, asante sana kwa kusoma hapo. Nenda mstari wa 10 na ngapi? Nenda mstari wa 10, wa 10, wa 10, wa 10, wa 16. Paulo akasimama akawa
wapungia mkono.
Kuna sio hiyo, na kuna kitu nakitafuta hapa. Kuna kitu nakitafuta hapa na tuko salama kabisa. Sawa. Nenda 16. 16 utakutana pale 16 mstari wa 13 anasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda.
Matendo 16.
16 13, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, anasema tukaenda huko kando ya mto ambapo tukadhani
Pana mahali pa kusali.
kuwa pana mahali pa kusali, tukaketi tukasemezana na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenyeji
Mwenye kuuza rangi ya zambarau,
rangi ya zambarau, mwenyeji wa wapi? Thiatira, mcha nani?
Thiatira, cha Mungu,
Akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno ya nani?
yaliyonenwa na Paulo,
Yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatufanyaje?
akatusihi,
Akatusihi sana akisema, kama mmeona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani kwangu mkae. Akafanya nini?
akashurutisha.
Ilikuwa ni siku ya Sabato. Hao ni mitume. Na ukisoma mafungu mengine hapo nasema Paulo akakaa nao katika Sabato, wakamshurutisha akakaa Sabato tatu na zaidi na zaidi. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani Bwana, jamani Bwana, jamani Bwana.
Asifiwe.
Hivi unaweza ukasimama?
Asifiwe.
Hebu simama kidogo. Unajua umekaa alafu mimi natembea hapa. Wengine wananiombea wanalala. Sasa na mimi sitaki kuniombea sana. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Nina habari njema kwako. Nina habari njema kwako.
Tuambie.
Meshaki, Shadraka, Meshaki ndio inaitwa nini sasa? Malizia na nyie. Mbona nyie mnakosea kosea? Hawa vijana watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, hawa vijana watatu walidhamiria kuwa na ibada ya kweli kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Je, ni nia yako ya dhati kwamba uwe na ibada ya kweli kwa Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Kama ndivyo, punga mkono kwa Mwenyezi Mungu. Bwana akubariki sana. Hawa vijana watatu, Paulo na Sila na Barnaba, waliabudu siku ya Sabato. Yesu mwenyewe aliabudu siku ya Sabato, na leo ni siku ya Sabato. Ninawatia moyo, Mungu aliyeagiza tutoe ibada ya kweli katika kitabu cha Kutoka, tumwabudu huyo Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu wageni ambao tumekuja hapa, ninajua kwamba tunasoma Biblia, najua kwamba endelee kufanya utafiti, tufanye ibada ya kweli kwa Mwenyezi Mungu. Nawatia moyo. Na kwa muda huu moyo wako unakuambia ya kwamba hapana. Nila kuna vitu, unaona kuna watu ambao wana vitu vyao na nini na nini, wanaviriza, wamefunga funga na nini, wana imani zao wamezipeleka peleka mahali huko. Nasema hapana, nataka tu nimwabudu Mungu peke yake. Sio vitu wala kitu chochote. Nataka nipeleke ibada yangu kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Utembee uje kwenye spika hizi tuombe pamoja. Tembeeni muje kwenye spika hizi tuombe pamoja. Achieni viti. Unasema nataka nimwabudu Mungu peke yake, sio vitu. Kwa mara ya kwanza, Watu wanafikiri kwamba naita wito wa ubatizo. Naita wito wa waumini wote hapa, kwamba wewe unasema nataka nimwachilie Mungu niwe na ibada ya kweli. Njoo hapa tuombe pamoja. Inawezekana ukaimba lakini huna ibada ya kweli. Inawezekana ni kiongozi lakini huna ibada ya kweli. Inawezekana ni mshiriki muda mrefu lakini una kamungu kengine pembeni. Na mimi nataka nikuchomoe kwenye yako kamungu. Uchomoke huko. Kama kahirizi fulani ambao kaka kwenye umekafungia mahali, usiogope, utamwambia tu mzee wa kanisa hapo, tutaenda tukachukue tukachome. Una kakibuyu fulani unakatumaini hapo kakibuyu hako kwamba haka ndiko kakihema hapa mambo yanafanikiwa. Ishara waliobaki huko wananiambia tuna vimungu vyetu tunataka tubaki navyo. Na mimi hapa nahubiri watu wote twende mbinguni hapa, sasa hata apotee. Hata kama uko kwenye gari chomoka. Huu wito ni wa kila mtu. Utafakari na Mungu wako kuanza upya na Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kukaa kwenye viti sio kutembea mbele. Toka kwenye kiti njoo mbele. Mchungaji, una maana gani? Kwani mpaka hata hapa kipo tu Mungu si anaona? Anaona, lakini hata action. Ni kweli hatutaokolewa kwa matendo, lakini anasema imani bila matendo imekuwa hai, imekufa. Lazima uoneshe action ya kwamba kweli nimedhamiria kwamba Mungu ndiye wa kuabudiwa, sio chochote, sio kazi, sio mume wangu, sio mke wangu, sio watoto, sio chochote isipokuwa Mungu peke yake ndiye wa kuabudiwa. Ndiye anaeleza habari zake hapa. Mama mmoja akiwa anahubiri makambi mahali fulani 2017, mtoto wake akaugua akafa. Alikuwa chuo kikuu mwaka wa pili, kijana wa kiume, kichwa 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 kichwa, kwa muda mfupi akafa. Alitukana sana, wewe Mungu uko wapi? Ni kweli it is very painful, inauma, lakini nafasi ya Mungu iko wapi hapo? Hello? Yaani Mungu anatupitisha kwenye jaribu zito, alafu anakutazama hivi, nani unayempelekea utukufu? Hello? Hivi nazungumza na mtu fulani hapo. Fikiria kitu chochote ambacho kinachukua utukufu, kinachukua ibada yako zaidi ya Mungu. Hicho kitakuwa Mungu wako wa pembeni. Na mimi nakutia moyo utoke kwenye hicho, upeleke ibada yako kwa Mungu. Ukichomoka hapo utakuwa salama. Jamani, Bwana asifiwe. Haina maana kwamba usipende watoto ama mke ama mume. Haina maana usipende biashara ama kazi. Ina maana ya kwamba tegemeo lako lote liwe kwa Mungu aliye hai. Hiyo ndio maana yangu, ili kwamba kutoka hapo ibada ya kweli iende kwake. Kuna watu wamechanjiwa machale huku wamesijiwa madawa. Hayo madawa nayaombea yalegee katika jina la Yesu, ili ya kwamba damu ya Yesu ipite katika mishipa yako itakase. Hiyo damu ya Yesu itakase. Wengine wamechanjiwa huku kwa kila mahali, kila mahali wamechanjwa. Hata wewe ni shahidi, una machale kibao. Hizo chale ziyeyuke kwa jina la Yesu. Maana hizo ni ibada mbalimbali. Peleka ibada kwa Mungu aliye hai. Nina habari njema kwako. Hata hiyo tuambie nyoni ya mashaka mashaka. Nina habari njema kwako. Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Mungu ametambua ibada yetu ya leo. Jamani, Bwana asifiwe. Tutakuwa na ubatizo hivi karibuni. Ninaona roho nyingi zikibatizwa kwa jina la Yesu hapa. Ndani yako unasema, Mungu, siku ya ubatizo ikitokea na mimi nitabatizwa katika jina la Yesu. Njoo hapa mbele. Njoo tu hapa mbele. Kwa dakika chache tunaomba. Usimame, fanya zoezi la kusimama kama mimi nilivyokuwa nimesimama kidogo. Sitembee uje hapa mbele. Chap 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 chap. Sema tu nitabatizwa. Siku ubatizo ukitokea, nitabatizwa kama Yesu. Nimpe ibada ya kweli. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nakusubiri wewe pia pale. Njoo. Mungu akubariki sana unapokuja.
Njoo. Ni wewe tunakusubiri, sio mtu mwingine. Wewe peke yako tu ndio unayesubiriwa. Fanya haraka tuombe. Fanya haraka tuombe. Ya kesho hatuyajui. Hata mimi sijui. Ila nakutia moyo tu uweke maisha yako mikononi mwa Bwana. Hiyo tu ndio nayokutia moyo. Wewe tembea mbele uje. Ubatizo ukitokea utabatizwa. Hata usipobatizwa leo, Roho Mtakatifu atakubatiza. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa tembea uje mbele. Don't fear. Hebu njoo rafiki yangu, njoo na rafiki yako hapa. Nimeona wawili hapa. Njoo. Njoo na rafiki yako. Yule pale, mwingine yuko pale, yule pale. Mshangaa wakati ni yeye anazungumza naye. Na wewe pale njoo. Njoo pale ndio tunazungumza pamoja. Njoo, njoo hapo. Na mwingine pale yuko wapi? Yule pale, njoo. Mwingine anaangalia pembeni anasema, ni wewe, sio mtu mwingine. Ni wewe unaitwa, njoo mbele. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Mungu akutie nguvu. Tembea uje mbele, tembea uje mbele. Tembea uje mbele. Nakusubiri peke yako. Nakusubiri uje peke yako. Peke yako nakusubiri. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, unajiuliza sasa sijabatizwa, lakini sasa itakuwaje? Mambo yangu yatanyooka. Oh, sijui itakuwaje. Bwana anajua. Wewe njoo mbele. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Asante sana. Asante sana wanakwaya. Asante sana wanakwaya. Mungu akubariki. Na kwenda kuomba. Funga macho yako. Mungu, hata kulitamka jina lako tunaogopa. Tusamehe kwa makosa mbalimbali tunayoyatenda. Ibada ya leo ya Sabato ya Ujirani Mwema tumejikita katika kutafuta kuabudu Mungu wa kweli. Na Shadraka, Meshaki na Abednego walizama kuamini wewe ukawatetea. Ninaomba tetea mkutano huu wanapotoa ibada ya kweli mikononi mwako. Pokea ibada yao walioifanya siku ya leo. Pokea mioyo yao. Mioyo iliyonyenyekezwa ilikuwa na hali ya kujutia, ambayo imejutia katika nafsi zao. Ninaomba mioyo hiyo ipokelewe. Ninaomba mioyo hiyo isamehewe. Ninaomba ubatizo wa Roho Mtakatifu atande katika mioyo ya watu. Leta amani katika moyo. Mioyo iliyovunjika, mioyo iliyovunjika, iliyopondwa pondwa na yule mwovu, ikatiwe nguvu leo. Baba, ikatiwe nguvu. Yule pale amekata tamaa, naomba akatiwe nguvu. Yule pale pia amekata tamaa, akatiwe nguvu. Watoto wamemuacha, akatiwe nguvu. Baba, ninaomba ya kwamba teka mioyo yetu ikawe kwako. Tuna wageni waliotutembelea siku ya leo, tumeabudu nao, wamekutolea ibada, pokea ibada yao. Baba, ninaomba pokea ibada yao wote kwa pamoja. Kila aliyesimama hapa pokea ibada yake. Wana matatizo yao wamekuletea, wamekuletea kwa njia ya kuimba, wamekuletea kwa njia ya sadaka walizolileta hapa, wamekuletea kwa njia ya maombi wanayoomba kimoyomoyo. Baba Mungu wa mbinguni, naomba sikia maombi yao, naomba sikia maombi yao, penyeza katika mioyo yao, watie moyo ukiwaambia niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Hata katikati ya kutembea kwenye utusi usioeleweka, tembea pamoja na watu wako. Hata kama wanatembea katika hali ambayo hawaoni mbele, hawaoni nuru tena, ninaomba ukapasue nuru ikatokee, wakakutumaini tena. Nyanyua ibada yetu tena ikakubalika mbele zako. Huyu kijana aliyejitoa kwako, mbatize kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mthibitishie kwamba amekuwa wa kwako, asirudi nyuma tena. Na huyu akabatizwa kwa maji mengi, akitangaza ya kwamba yeye ni wa kwako milele. Bariki wanakwaya, wainulie nuru ya uso wako, ukiwafunika wakuimbie katika roho na kweli. Lakini pia kutano lote hili, wanaonisikiliza hapa na mbali, wapokee baraka zao. Magonjwa ponyesha kwa jina la Yesu. Kila aina ya mkasa wabebee, waache huru katika jina la Yesu. Sante maana umetukubali, sante maana umetubariki, sante maana umekubali ibada yetu, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen, amen, amen. Mungu akubariki sana.